Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi bwana, nimeona nianzie hii taarifa ya Kajala Masanja pamoja na Mr. Champagne. Mr. Champagne bwana, inavyoonekana ni kwamba anahuzunika sana kwa sababu Kajala Masanja ameweza kumwacha peke yake. Mr. Champagne anahuzunika kwa sababu amemisi sana Kajala Masanja toka ameondoka. Jamaa naona life kwake limekuwa ni gumu sana. Jamaa naona Kajala Masanja bora arudi tu kwa sababu maisha yake bila Kajala Masanja anaona kabisa hafiki popote, si lolote, si chochote. Unaona bwana. So kiukweli Mr. Champagne jamaa anaonekana moyo wake umetua kwa Kajala Masanja, na Kajala amesema apewe muda atafakari, aone kipi bora ambacho anaweza akakifanya kwa Mr. Champagne, amkubalie au afanye nini ili Mr. Champagne moyo wake uweze kuridhika. Kwa mwamba alipiga mistari na alionyesha hisia zake, na Kajala Masanja akamwambia apewe muda. Unaona bwana, akaomba apewe muda ndipo atakapotoa jibu sahihi. So sasa hivi kasharudi, yuko Tanzania na alirejea siku ya jana by the way. Na siku hiyo bwana, baada ya jana kuwa ameondoka, saa hiyo hiyo Mr. Champagne akawa ameposti picha akiwa anamsindikiza airport. Alafu hapa akaja tu akaandika kwamba tayari nimeshaanza kukumisi Kajala Masanja, kaweka emoji ya kulia. Tayari nishaanza kukumisi Kajala Masanja, kaweka emoji ya kulia. Kwa upole wako, roho yako nzuri, tena hauna kiburi, wacha sifa ziende kwa mamako mzazi. Nilikuwa nilishakuwa mvivu wa gym, ila kupitia shauri zako zinanifanya niongeze bidii. Na hivi nimegundua nini niache na nini nifanye ili boda yangu iwe nzuri. Asante Mungu, na Mungu azidi kukulinda Kajala wangu. Nakupenda sana na nitazidi kukupenda daima. Akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. So hapa anasema Kajala Masanja alimpa ushauri kuhusiana na gym, kwa sababu anasema kwamba hapa kwamba nilikuwa nilishakuwa mvivu wa gym, ila kupitia shauri zako zimenifanya niongeze bidii. Unaona bwana, na hivi nimegundua nini niache na nini nifanye ili bode yangu iwe nzuri. So Kajala Masanja alimpa vitu vyote ambavyo anatakiwa afanye, vingine aache, ili mwili wake uwe safi anapokuwa anaenda gym. Yeye akaja akasema tafuta kwanza pesa mwanangu, wanawake waishigi utamu. Yeye akaja akasema pia kwamba akasemaje? Akasema kwamba rudi Buyenzi kaka, Safari Gate ulikuwa Safari Gate walikuwa wamesha kuchoka, laugh out loud. Yakaja akasema pole sana brother, atarudi one day. Akasema kwamba pole sana hadi unatia huruma, hamia Bongo brother. Yakaja akasema kwamba Kongo hakitokagi, maibobo, sijui maana gani, kwa sababu kwamba na wewe anakupenda pia kaka. Yakaja akasema kaa baba mkavu wewe. Yakaja akasema mkavu kama jamani. Yakaja akasema wacha uchoko, fanya kazi brother. Wakina Kajala Masanja Zanzibar wapo wengi sana. Do. Wanaweza kawa watu wengi sana wapo wazuri kumshinda Kajala Masanja, lakini kama moyo wa mtu umetua kwa Kajala, basi hata umfanye nini hawezi kukuelewa. So hapa anasema kwamba fanya kazi kaka, Zanzibar kuna wakajala wengi sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba pia Mungu atabariki wazazi wa Mr. Champagne, unatufurahisha sana wewe. Pia akaja akasema kwamba why she left so early, kwamba why ameondoka mapema sana. Akaja akasema cause what brought her has finished. Akaja akasema si alienda gym jamani. Akaja akasema doesn't matter bro, kwa nini ameondoka mapema lakini.
Sasa kwamba Kajala Masanja mjibu kwa kuandika sio kwa ishara. Yakaja akasema wow, pole sana bro, next time atarudi tena. Kuweka emoji ya kulia. Mwingine akaja akasema kwamba da brother, anasema bora mngebaki wote kabisa, maana nilikuwa na furaha sana, matumaini ya kumpata shemeji, ila poa tu. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wow, wanaume wa hivi ni wachache sana jamani, wa kuonesha hisia zao hadharani. Akaja akasema kwamba unajikuta mkolea tutakusikia tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata hatujala bado jamani usiku huu ka. Akaja akasema hapo Kajala Masanja anajikuta kwamba hapo Kajala Masanja anajuta why she met you. Okay. So hapo huyu hapa anasema eti Kajala Masanja mpaka anajuta kwa nini amekutana na Mr. Champagne, lakini sidhani kama anajuta bali jamaa anajaribu kuelezea upendo wake kwa Kajala Masanja, na ni jambo jema sana mtu kupendwa. Unajua zile ni jambo jema sana kwa sababu kuna watu wengi sana unapita hata mwaka mtu hajatongozwa mpaka anaanza kuona labda mimi na gundu au mimi nina nini na nini, unajua zile. Kwa ni jambo jema sana mtu kupendwa. Mwingine pia akaja akasema mapema sana. Huyu akaja akasema kumbe amesharudi Tanzania. Mwingine akaja akasema tafuta kwanza mwanangu pesa. Huyu akaja akasema hisia hazizuiriki mwaya. Onesha hisia zako no matter what. Naona bwana. So yeah. Ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na sasa tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.